Mtendaji, sio kama wanaingia kwenye management, wale wapo. Tatu ukienda klabuni pale, ukienda sasa hivi unakuta wapo pale wanakunywa kahawa, akija engineer pale kaambia aletee kisinia hapa, shalaki mbili mbili, wako 10 pale wanapiga maji baridi, jioni shilingi 2000 3 nini, wanarudi nyumbani, wazee wanasikia raha.
Wanakunywa kahawa, wakipiga pale kidogo, mambo yanaenda vizuri. Mzee George, tukiendelea kusalia katika timu yako hiyo hiyo ya Young Africans hapo, mechi dhidi ya Fountain Gate iliyochezwa siku ya Jumatatu inaonekana imezua balaa kubwa, imezua mpasuko mkubwa ndani ya klabu ya Fountain Gate. Mechi ile imemweza kumuondoa golikipa wa Fountain Gate John Nobo, raia huyo wa Nigeria. Maana kocha wake Robert Matano alilalamika kabisa, akasema golikipa wake kawapa Young Africans yale magoli mawili ya wazi kabisa. Wewe kwako wewe unamuonaje John Nobo, golikipa huyu wa Fountain Gate
Mimi kwanza, John Nobo ni mchezaji mmoja wa kimataifa. Nafikiri ni mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria.
Nigeria? Alishapita pia Enyimba,
Ashapita Enyimba. Mimi kwa uzoefu wangu na akili zangu timamu, yule kocha Matano alilopoka tu yale maneno.
Robert Matano.
Yeye alilopoka. Aliwaona wapi pa kujitetea, akamtaja yule kwamba amepigwa zile goli kizembe. Of course ni mistake amezifanya jinsi alivyolisha mpira, Aziz Ki nani yule sijui nani Mzize akamtikisa pale, Aziz Ki akapata akapiga, ni mistake za kimpira. Kama mistake ile aliyofanya Ahoua kwenye Simba kukosa goli, na yule ndio alifanya mistake kusababisha wafungwe. Sasa mimi nikwambie, watu wamesema rushwa. Mimi nasikitika watu wanachukua jambo rushwa wanahitaji mdomoni kirahisi zaidi. Wanashindwa kuiangalia uwezo wa timu ya Yanga. Yaani wale mechi ya kwanza wamecheza na Yanga wamepigwa goli 5. Mechi ya pili ndio nafuu wamepigwa 4. Na hata walivyomtoa yule alivyoingia yule mwenyewe yule kipa alioingia namba 2 ameokoa mikwaju mingi ya golini. Miwili imemshinda. Sasa tofauti iko wapi bana? Na yule wa pili kapewa hela. Yale ni maneno ya kocha, kakosa mbinu, mechi waliipania.
Lakini mzee George, umesema huyu ni golikipa kimataifa. Kwa uzoefu wake golikipa huyu, ulitarajia anaweza kufungwa magoli kama yale ambayo yanafanana fanana?
Kaka, mbona Manula alifungwa magoli yale 5? Wengine wakawa wanasema oh, sijui kaongwa nini, mpaka leo Manula yuko benchi, hata uko nani hajapelekwa uko nani South Africa. Wamemtema kabisa, yani bado wana hasira naye. Sasa yale magoli unafikiri unataka ufungwe goli gani? Yaani ili timu ifungwe ufanye mistake. Wale wa South Africa walifungwa ile goli moja baada ya kufanya mistake. Kibu kafanya hivi pale, wakataka kuonekana kama offside, wamefungwa. Yaani hakuna goli utakaofungwa ukiwa makini. Goli gani unafungwa ukiwa makini? Yaani goli unafungwa ukishafanya mistake.
Na mpira ni mchezo wa makosa.
Na mpira mchezo wa makosa. Yaani wewe ufanye hiyo. Yanga alifungwa na nani? Na Tabora. Sisi tulifanya makosa. Yanga tulifungwa na Azam.